Kwa specific hivi.
Chokaa. Chokaa iko along Jogoo Road.
Jogo.
Jogoo iko along Jogoo Road.
Oh.
Currently I'm a student.
Mi pia ni student but sahii nafanya masters.
Sasa unafanya masters.
Nachapa masters epidemiology. So unaona hii story na corona. So ni sisi. Sisi ndio tunaimanage. Ukikuja kwa airport ni sisi sasa. Tunafanyia screening hivi. Yeah. Kula kula.
Nakula, nakula. Halafu sasa si utoe hiyo kofia nikuone vizuri.
Hii ni makeup manze. Ni part of me manze.
Ni part of you.
Kabisa.
Toa nikuone. Unajua sasa inaweza kuwa the man I want is behind that kofia. So ukitoa,
Nikiitoa? Uko sure niitoe?
toa.
Yeah.
So that's how you look.
Yeah. This is me.
Sawa.
Naweza ridhisha.
Ukikuja hapa ulikuwa una, as in what is your dream lady?
Mimi nikikama hapa nilikuwa nasaka dem mali safi. Specifically lazima sura. Sura nayo ni muhimu manze. Hii hata ukienda kwa market sura lazima tu ikuwe muhimu kabisa. Tabia, vitu vingine tuta sanitize. Unacheki? Kwa mosho mmoja. Sasa unacheki? Yeah. Na dem lazima kuwe anajituma. Dem anajituma kabisa. Sasa tuseme kama vile sasa hii niko mimi ni CEO. Sasa unacheki? Dangote Enterprise. Sasa ukikuja si ati wewe unakaa tuseme kama wewe ni DG, unacheki? Sasa ukikam na kuweka kama regular worker. Sasa unajua nataka tuomoke pamoja. Sitaki ati ukam sijui unajiweka kwa status za juu manze, na nataka yani tukiomoka tunaanza from a scratch. Sasa unacheki? Yeah, at least hata tukilose kitu wewe pia utafeel hiyo pain. Company ikikuwa at the verge of collapse, at least hata utafeel hiyo pain yenyewe. Hii ni kitu yenye tulibuild na huyu msee. Yeah.
But sasa, so umesema wewe ni CEO wa kampuni.
Hiyo hiyo sasa.
So kama nimekubali kukua wako, mbona nikikuja unanieka huko chini? You should be proud.
Proud.
Sasa like tukue tuko huko juu na wewe.
Sasa unacheki. Unajua saa hizi kuna kama DG wako, hawa wasee wako. Sasa unacheki. As new space utapata. Unacheki sasa iko fixed. Maybe ukikam utaanzia huku chini ndio nione bidii yako. Sasa bidii yako nitakutoa nje. Unacheki juu lazima tu nione, lazima nione hiyo bidii kutoka kwako.
So in short unapenda dem hardworking.
Dem anajituma.
Aha.
Yeah.
Ehe. What else?
Sa for example msee siku yenye seme kampuni, sasa unacheki kampuni ikianguka, si ati wewe unaniacha manzee, unacheki ati unaniwacha mi nakula shida. Ah ah. Sasa unacheki. Sasa hiyo ni kama utakuwa tu umekamia for the money. You love the money but you don't love me. Sasa unacheki? Yeah.
Sasa hiyo ni character trait gani?
Yeah. Sitaki dem materialistic. Yeah, sitaki dem materialistic. Ah, maybe uniambie wewe nataka boy mgani manzee. Yeah.
Okay, mimi nimekuja hapa obviously nikitafuta perfect guy. Nilikuwa nataka msee brown. Msee brown,
Brown.
tall, obviously tall. Msee hana kitambi. Na ni get.
Kitambi. Eh, get.
Eh, alafu pia msee understanding.
Hizo tu. Understanding.
Eh, as in msee anaelewa, si msee ana jump into conclusions.
Aje sasa. Oh, aha.
Msee ana reason before afanye stuff.
Sasa tuseme hapo pa understanding. Tuseme unajua kuna wale mademu wenye sasa tuseme ukikuwa dem kuna sijui kuna mabesti, sijui mabesti, sijui nini. Sasa unacheki vitu kaa hizo. Anakuja hapo sijui nikikupata naye unasema huyu ni bestie. Sasa unacheki. Unajua hiyo kitu manzee saa zingine umizaga. Sasa unataka ni understand yani ukikuwa na bestie. Unajua kuna wale wanakuwaga na bestie kabisa. Sijui kama unanipata. Si unanipata? Yeah, sasa hapo unafikiri naweza behave aje juu unajua kama sisi mamen tuko jealous. Hiyo siwezi kudanganya.
So unaongelelea bestie mwanaume, si mwanamke.
Ndio hiyo sasa. Ah, mwanamke hatuna shida.
Eh.
Hatuna shida. Eh, hatuna shida.
Vitu kama hizo ni za kuelewana.
Uh-huh.
So as I continue, msee Msee ana reason before I jump ama before I conclude vitu.
Oh.
Unaona? Msee responsible.
Kiaje?
As in responsible widely.
Pendi dem nagging. Unacheki? Dem nagging. Unajua kuna wale madem manzee ukikaa nao kwa keja hautawahi pata amani. Sasa unacheki? Juu kitu kidogo manzee ako hapo sijui nini. Vitu kaa hizo.
Aya.
Ama wewe ni drama queen?
Ah.
Unakaa.
Nakaa drama queen.
Unakaa drama queen manzee.